رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi kayyafa al-kayfa wa tanazzaha 'anil kayfiyya wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza 'anil ayniyya wa wujida 'inda kulli shay'in wa ta'ala 'anil 'indiyya wa hadara fi kulli shay'in wa taqaddasa 'anil dharfiyya fahuwa awwalu wa laysa lahu akhiriyya. In qulta kayfa faqad talabtahu bil kayfiyya wa in qulta ayna faqad talabtahu bil ayniyya wa in qulta mata faqad zahamtahu bil waqtiyya wa in qulta law faqad qabaltahu bin naqdiyya. Subhanallah, subhana man ta'attafa bil 'izzi wa qala bih, subhana man labisa al majda wa takarrama bih, subhana man la yanbaghi at-tasbihu illa lah, subhana dhil qudrati wal karam, subhana dhi fadli wan ni'am, subhana dhil jalali wal ikram. La yasbiqu biqabliya wala yalhiqu biba'diya wala yuqasu bimithliya wala yu'abu bizawjiya wala yu'rafu bijismiya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Allahumma نوينا التعليم وتعلمه والاستفادة والإفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة الرسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. Ndugu wapenzi watukufu, ndugu waumini, ndugu Waislamu mliokuwa na saumu, mada itakayokuwa hewani na maudhui itakayokuwa hewani ni maudhui muhimu sana kwa Waislamu, ni maudhui muhimu sana kwa waumini, ni maudhui muhimu sana kwa wale ambao wanaoshughulika na ibada ya saumu, maudhui ambayo iliyofarikisha haki na batil, maudhui ambayo iliyokuja kuweka wazi, ulioleta sapota, iliyoleta nguvu katika Uislamu, nayo Ni kisa cha Badr. Kama tulivyokwisha kusikia kisa cha Badr, jina lake inaitwa Ghazwatu Badr, inaitwa Badrul Kubra au inaitwa Ghazwatu Badrul Kubra, Ghazwatu Badri al-Kubra, au huitwa Badrul Qital, au huitwa jina jingine Yaumul Furqan. Yote haya ni majina ya hichi kisa kinaitwa Qissatu Ghazwati Badri. Kwa nini ikaitwa kisa hiki? Ni vita hii waliopigana Waislamu na mushriki wa Kikureish. Kama tunavyozungumza mara nyingi huzungumzwa kisa hiki 16 Ramadhani au 17 Ramadhani, lakini kilitokea mwezi 17 Ramadhani ya mwaka wa pili wa hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hijra aloifanya ya kutoka Makka kwenda Madina, sio hijra aliyotoka Makka kwenda Taifa, wala sio hijra ile iliyofanywa watu kutoka Makka kwenda Habasha. Hii ni hii ya kutoka Makka kwenda Madina, ndiko zilikoanzia tarehe za hijra. Vita hivi vilipigwanwa kati ya Waislamu na mushriki wa Makka katika sehemu palipokuwa na visima vya Badri, ndiko palikopigwanwa hapo, na ndo vita ya mwanzo hii kabisa. Tutaeleza sababu yake ilikuwa ni nini, na tutaeleza jinsi ilivyokuwa hii vita. Ghazwatu Badrin awwalu ma'arakatin min ma'ariki al-Islam, waqad sumiyat bihadha al-ismi nisbatan ila mantiqati Badri allati waqa'at al-ma'arakati fiha, wa Badrun bi'run mashhuratun taqau baina Makkata wal Madinati al-Munawwara. Vita vya Badri ni maarufu kwa Waislamu na huzungumzwa kila mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa miezi ya Ramadhani iliyotangulia, iliyopita, kuanzia Ramadhani hiyo mwanzo vilivyopiganwa hivi vita mpaka Ramadhani ya mwaka huu pia tunaizungumza qissatu Ghazwat al-Badr. Haupiti mwezi wa Ramadhani hata moja duniani isipokuwa tarehe 16, tarehe 17 au mwezi 16, mwezi 17 ya Ramadhani huzungumzwa Ghazwatu Badri. Bali wale ambao wanaotaka kuzungumza vita vyovyote duniani lazima waguse vita ya Badri. Hutolewa ushahidi vita hivi. Ni vita vya mwanzo kabisa miongoni mwa vita walivyopigana Waislamu kwa kutaka heshima ya Waislamu, kwa kutaka haki dhihiri, kwa kutaka kwa amrisho la Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad sumiyat bihadha lismi, vimeitwa hivi Ghazwatu Badrin, vikaitwa Ghazwatu Badr al-Kubra, vikaitwa Badrul al-Qital, vikaitwa Yaumul Furqan. Majina yake yote haya vinamaanisha qissatu Ghazwatul Badri, na vimeitwa Ghazwatul Badri kwa sababu tu ya munasaba wa pale vilivyopiganiwa, pale vilipokamatana vita, pale walipo sehemu ile waliokuwa wakipigana vita, nisbatan ila mantiqati Badri, vimenasibishwa jina hili na pale pahala palipotokea hivi vita walikokutania Waislamu na mushriki wa Makka kupigana vita hivi, ilikuwa ni sehemu ya visima vya Badri, allati waqa'at almarakatu fiha, pahala pale ndipo vita vilivyokamatwa, walikokamatiana Waislamu na wale mushriki wa Makka, upanga upanga, mshale mshale, mkuki mkuki. Mapambano yalikuwa pahala hapa pana visima vinaitwa Abaru Badrin. Wa Badrun, neno Badri, bi'irun mashhuratun, ni kisima maarufu hujulikanwa hiki. Taqau baina Makkata wal Madinati almunawwara, kisima hichi au visima hivi vimo kati ya Maka na Madina. Visima vipo katikati, ndipo walipokutania. Kwa lugha iliyokuwa nyepesi, Madina inahesabiwa ni mji wa Kiislamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhamia akaweka bezi yake kule Madinatul Munawwara. Ilikuwa inaitwa Madina, kuhamia Mtume ikaongezwa na neno Munawwara, Madinatul Munawwara, Madina yenye nuru. Nuru yenyewe kuhamia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nuru yenyewe haraka ya Kiislamu imo, bezi ya Kiislamu imo pale Madina tu. Mtume akaita hii itakuwa Madinatul Munawwara. Makuraishi wanatoka Makka, ikawa bezi yao iko Makka. Makutano yakawa yamo katikati ya Makka na Madina penye visima vya Badri. Badaat almarakatu bimuhawalati almuslimina i'tirada عير القريش متوجهة من الشام إلى مكة يقودها أبو سفيان بن حرب، ولكن أبا سفيان تمكن من الفرار بالقافلة وأرسل رسولا إلى قريش يطلب عونهم ونجدتهم، فاستجابت قريش وخرجت لقتال المسلمين. Vilianza vita kupiganwa pale walipo jaribu Waislamu kutaka kufanya upinzani wa misafara ya Makureishi, kutaka kwenda kuiteka misafara ya Makureishi, kutaka kwenda kuiwinda misafara ya Kikureishi. Ilikuwa inatoka Sham. Hivi leo Shamu imegawika, Palestina ambaye sasa hivi inafahamika, Israeli anataka kuichukua yote, ni Palestina, Lebanoni na Syria. Shamu misafara inatoka huko. Waislamu wakasema kwa vile mali zao zilizuiliwa, kila aliyekuwa akihama kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallama anatoka Makka kwenda Madina kujiunga na haraka ya Uislamu, kujiunga na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alikuwa anaambiwa ahame, aache vitu vyake vyote, anahama yeye kama yeye, mke na watoto anawaacha Makka, mali anaziacha Makka, rasilimali zote anaziacha Makka. Na mara nyingine wakihama kwa siri ili asije akaonekanwa akakamatwa na akafanyiwa kama walivyofanyiwa familia ya Yasir, ala Yasir walivyofanyiwa. Aliyehama dhahir peke yake ni Sayyidina Umar. Aliwaambia anayetaka watoto wake wabakie mayatima na anayetaka wake zake wabakie vizuka, akaelekeza kwenye uwanda wa njia inaelekea Madina, akawaambia ni anifuatie huku nakoelekea. Kwa hiyo Waislamu walitaka kwenda kuuzuia msafara wa Makuraish uliokuwa unaongozwa na Abu Sufyan ukitokea Shamu, mutawajjihati min ash-Sham ila Makkah, ulikuwa unatokea miji ya Sham kuja Makka, umesheheni vyakula, umesheheni mavazi, umesheheni kila unachokitambua cha wafanyabiashara, wanakitoa Shamu kuja kukiuza Makka. Kama walivyokuwa wanasafiri kutoka Makka kwenda Shamu, walitoka na biashara. Baada ya kuuza kule walivyovitoa Makka wakaviuza Shamu, wamechukua vya Shamu kuja kuviuza miji ya Makka, yani kuja kuuza Makka na vitongoji vyake. Bidhaa hizo Waislamu wanazitaka. Baada ya kuhama kwenda Madina, walikaa takriban mwaka kasoro miezi mitatu, wamebanwa na vikwazo vya uchumi. Hali yao ilikuwa duni, hali yao ilikuwa dhiki. Ndo wakapata wazo, wakapata fikra, wakuona hawa wanaowekea vikwazo vya uchumi, misafara yao sasa imeng'oka Shamu, inakuja Makkatul Mukarrama. Wakaona hapa hapa ndo pakupatizia, hapa hapa ni lazima tukaweze kujinusuru na njaa tuliokuwa tunayo. Mutawajjihatin min ash-Sham ila Makka, msafara huo ulikuwa unatokea Shamu kuja Makka. Yaquduha Abu Sufyan ibn Harbi, alikuwa akiuongoza msafara huo Abu Sufyani mwana wa Harbun. Baada ya kufanya upelelezi, Abu Sufyani alikuwa ni hodari wa kivita, ni hodari wa kwenda na msafara, alikuwa sio bubusa wa kwenda hovyo, anatangulia kabla ya msafara, bado uko mbali kama hapa Mji Mkongwe na Nungwi, msafara bado uko Nungwi, hapa kati kote Kinyasini, Mahonda zote mpaka Bububu amezifanyia survey, anachunguza njia iko salama au haimo salama. Akagundua tayari azma ya Waislamu waloazimia kuuteka msafara wake, akawa amepata habari na mapema kabla ya msafara haujafika. Akamtuma mtu mmoja alikuwa anaitwa Damdam Ibn Amru al-Ghaffari, akamtuma kwenda Makka akatoa taarifa ya kwamba azma ya Waislamu wameazimia kutaka kuupora msafara aliyekuwa anauongoza, na msafara ulikuwa una mali za vindakindaki, za matajiri, za mamwenyi wa Makka, akiwepo Abu Jahal, Amr bin Hisham, ikiwepo mali Ya Ubayy bin Khalaf, bosi wa Bilali, ikiwepo mali ya mkwe wake Utbatu ibn Rabia, ambaye huyu Utba alimuozesha Abu Sufyan ibn Harbu, alimuoa Hindu. Hawa ni matajiri, hawa ni mamwenyi wa Maka, ni mamwenyi wa Kikureish, ni matajiri wa Kikureish, ni vindakindaki wa Kikureish, ni mabwana wa Kikureish. Walikuwa wanapambana muda mrefu na kumkera Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bilali aliyoadhibiwa kwa kuwekewa jiwe na kutangwa nyundo, bosi wake alikuwa Umayya bin Khalafi huyu. Na hawa watatu niliokwisha kuwataja ndo makamanda wa kuongoza jeshi la Kikureishi. Walipopewa taarifa na Dhamdhamu ibn Amr al-Ghaffar, wakapiga ukerengenje, wakapiga mlingano wa kuwaita Makuraishi popote walipo, na wakakusanyana haraka haraka, wakapewa taarifa ya kwamba Waislamu wanataka kuuteka msafara unaotoka Shamu wa biashara unaoongozwa na Abu Sufyan. Wakakubaliana na wakaazimia kwenda kumnusuru Aba Sufyan ibn Harb. Wakaitikia, wakatambua azma ya Waislamu. Lakini pamoja na hayo, wakati wanakuja kutoka Makka kuja kukutana na Waislamu, wakati huo Waislamu washatoka Madina muda mrefu, wamekwenda kupiga kambi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoka na Waislamu alikwenda kupiga kambi katika visima vya Badri au katika kisima cha Badri, na aliutoa msafara wake Mtume sallallahu alayhi wasallam na jeshi lake. Jeshi lake alikuwa akiliongoza yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam na Hamza ibn Abdul Muttalib ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa pamoja na Abu Bakar Siddiq ibn Abi Quhafa ambaye alikuja kuwa ni mkwe wake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tayari alikuwa pia na Umar bin al-Khattab ambaye alikuja kuwa ni mkwe wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ndugu yake Ali bin Abi Talib abna al-Amam, yeye na Mtume. Watano hawa walikuwa ni makamanda wa jeshi la Kiislamu. Msafara ukapiga kambi ya jeshi la Kiislamu au msafara uliotoka Madina, msafara wa Waislamu kwenda kusubiri msafara unaotoka Shamu. Akapiga kambi karibu na visima vya Badri. Visima vikawa vimo mbele yao, wao wakashuka. Yani kisima cha Badri kikawa kati ya Waislamu au kati ya jeshi la Kiislamu na jeshi la Kikuraish au la mushrik wa Makka. Akatokea mtu mmoja katika Maansar anaitwa Al-Habbabu ibn Mundhir, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, hii sisi kushuka kupiga kambi hapa na visima vya Badri vikawa tunavitazama mbele yetu, ni wahai au ni mbinu ya kivita?
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hii si wahai, ni mbinu ya kivita hii. Akatoa ushauri Al-Habab ibn al-Mundhir akatoa ushauri akamwambia, mimi naona ni vyema visima vya Badri viwe nyuma yetu, sisi tuwe fence ya mushriki hawa, ya maadui wetu, mushriki wa Maka tunaotaka kupambana nao hawa, tuwe sisi tuko tunaangaliana na wao, visima viwe nyuma yetu, alafu tutengeneze hodhi, maji tuyatoe chini kule kwa ngosho, maji tuyatoe chini kule kwa kidoa, tujaze kwenye hodhi liwe karibu, ili mtu anapotaka kunywa maji iwe ni rahisi, anafika anakunywa tu kwa viganja vyake anakunywa, sio kupata tabu aanze kuyatafuta kuyatoa chini kabisa kwenye qa'ril bir, kuyatoa chini kabisa ya kisima itakuwa ni kazi. Hatimaye anaweza akaja akashitukizia mkuki mgongoni, akashitukizia mshale mgongoni, akashitukizia adui ashakuwa karibu naye. Kwa hiyo tuyatoe maji tuyalete kwenye hodhi, alafu vita tuwe tunapigana sisi tukinywa, maadui wetu hawana nafasi ya kunywa maji, wanapigana hali wakiwa wana kiu ya maji. Tusisahau vita hii inataka kupigwanwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika definition za kalima Ramadhan yasemekana ni kuwa kuna joto kali mno. Sasa mushriki wa Kikureish wakija wakipambana katika vita, hawalainishi koo lao kwa maji, watakuwa wamezidiwa na kiu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akakubali fikra ile, wakahama pale walipokuwa wamepiga bezi, pale walipokuwa wamefanya kituo, wakahamia kama alivyoshauri Al-Habab Ibn al-Mundhir. Lakini akatokea mtu mwingine, Saad ibn Muadh, akasema ni vyema amiri wetu mkuu Mtume sallallahu alayhi wasallama tumtengenezee hema. Mtume pia hili akalikubali. Kwenye hema pale Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akishughulika na dua, akiomba dua, na mpaka mchanga aliombea dua akaja akaurusha kwenda kwa makafiri. Wakawa wao wanaona vumbi tu, wakachezea kisago na vita kutoka katika mikuki ya Waislamu na msaada uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika malaika. Tayib, walakin Aba Sufyani tamakkana min alfirari bilqafila. Aba Sufyani alikuwa ni hodari, alijitahidi akatamakani, akaweza kuwahepa Waislamu, akawaacha Waislamu na vile visima vya Badri au kisima cha Badri akakiacha kushotoni, akakimbilia upande wa kuliani Sahil, akawazunguka Waislamu, akawa amevuka kikwazo walichokuwa wamekiweka Waislamu, na akatuma mjumbe mwingine kwenda kwa jeshi la Kikureishi la mushriki wa Makka. Walipofikishiwa taarifa, Abu Jahali akasema, Amru bin Hishami, bosi huyo, mkuu kamanda wa jeshi lao, akasema maadama tumetoka hapa haturudi mpaka tukawatia adabu Waislamu, tukasafisha njia hii ili siku nyingine pasiwe na upepeso wa aina yoyote ile, tukasafisha njia hii, alafu tutachinja, tutamwaga damu, tutacheza na muziki. Hakusikia sitisho alositishwa na Aba Sufiani, akawashajiisha wanajeshi wale wa Kikureishi, wakasema mpaka tukapigana na Waislamu. Ndipo walipokwenda wakakutana na Waislamu. Kwa maana hapa Abu Sufiani Tamakkana min alfirari bilkafila, aliweza alifaulu kukimbia na msafara. Wa arsala rasulan ila Quraish, akatuma tu mjumbe yule, kama tulivyokwisha kusema alikuwa ni Damdamu ibnu Amru. Wakatoka wakaenda wakapambana na Waislamu na vita vikakamatana kati ya Waislamu na Makureishi mushrik wa Makka. Vita vilipigwana vizuri sana. Insha Allahu Taala tutakuja kuviendeleza vita ilivyokuwa wamekamatana na kuweza kupigana kati ya Waislamu na Makureishi vilikuwa vipi. Kwa siku ya leo tuseme mpaka hapa. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.